Sasa hizi ni mambo gani yake? Sasa tumetoka kwa nyumba vizuri, sasa nimenyang'anywa viatu, jua imewaka hata siwezi kanyanga chini.
Yaani bro, umeachiwa kimu trouser hapo tukanyange.
Na nimeachiwa trouser na hii story yote, hata kama tungepatana na wewe ingekuwa hivi. Sasa angalia viatu zimeenda, angalia, angalia viatu zimeenda.
Lakini bro, mimi usini blame. Mimi usini blame.
Sasa nimekanyanga hapa juu ya jua.
Na sasa kwani mnaishi wapi? Si na huku ama ni wapi?
E, unaingia hivi sasa nitamkimbiza niende hadi huko sasa.
Hiyo ni aibu kwanza.
Imagine.
Sasa
Sasa na huu ujue hapo lazima nivuke barabara nifike hadi lami.
au kuna barabara nyingine huko?
Eh, nivuke hadi lami.
Ai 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 ai. Eh.
Eh.
Sasa sikiaje mguu na venye sasa imewaka.
Ai jua sasa.
Sasa sikia kuchekelea kidogo bana.
Sasa unanichekelea gani? Sasa hii ni story ya kucheka bro.
Lakini hiyo bro, si simu ilikuwa ni yako.
Sasa simu sikatai.
Hizo vitu nimeweka kwa simu yako.
Sikiliza.
Mm.
Hii simu si ati unajua hata ukiwa mwanaume vitu zingine si ati unajua wasichana hata ukiwa mwanaume huyo Shiku umesikia akisema hapo.
Mhm.
Shiku ni yule first kazi, ni yule lazima muongee. Unajua kuna venye mtaflirt na dem, mwingianwe, mvibe.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
So hiyo kuflirt unapata yule first cousin yule hata ukitaka nini tu unapata tu anakuokolea.
So shiko ni kazi yako for real. Mhm.
So unajua saa tumeflirt sana, unajua saa zingine hata utapata akiniita babes.
Mhm.
Unajua maybe unajua msichana maybe in comfort ya maybe ya date utapata ile vibe ya babe, honey, utapata akikuita.
Mhm. Mm, kikuita hivyo.
Sasa ndio maana hata amepata chat hapo babe, una huwezi kosa kumrudishia.
Oh.
Unamrudishia saa babe.
Mhm. Mhm.
Unaona, umpe ile vibe, unaona?
Mhm.
So huyo ni first cousin mwenye hata siwezi achilia. Huyo hata ni cousin ananiambianga act kaa shabibu.
Mhm.
Unaona? Ako mahali hivyo ananiambia act sabi.
Mhm.
Na sabibu unaweza sikia amenipigia simu, yeye ni aje? Kevo, nikamwambia niko poa.
Mhm.
Ah, ama unasikia sasa una hiyo ni ya Kevo.
Unaitwa Kevo.
Yaani aje babe, uko wapi?
Mhm.
Nimekumiss na ni ile unaona ni kazi. So kuna maybe magadi mwana unaona kuna maybe ma vibe anataka kufilisha.
Nataka tu vibe pamoja tu. Mm.
Ah, kwa hapo na babe niko sawa hivyo nini?
Mhm. Mhm.
Utakuja jioni utaniletea nini? Lakini unaona story kaa hizo huwezi shinda ukiambia mama.
Mm.
Juu atashangaza. Hizo ni vitu tu obvious hata utatuna na assume.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo story ya Shiko sijui sasa anaileta aje. Sasa story tena ingine ya kazi.
Mm. Na sasa huyu Shiko bro, kama ni first cousin wako, mama amjui. Juu mimi nafikiria kama ni first cousin yako na bora mna vibe yenye tunaelezea, sinafaa kwa mama anamjua.
Sasa mama tena lazima ajue tena wasichana wote tena wenye anajua na unajua nilikuwa na msichana mwingine Shiko rafiki yangu, so ana maybe ana confuse. Sasa hata msichana hapo naona anastahili alete shida ni huyo Catherine.
Mhm. Mhm.
Juu Catherine ni yule rafiki yetu tumesoma na yeye.
Mhm.
Mi venye nilikwambia kwa mwanzo mimi nimesomea day school.
Mhm.
So unajua pale day school uko na ni uko mixed.
Mhm. Mhm. Niko mixed. Mhm.
So kuna yule msichana mmekuwa mkivibe hivyo kutoka huko utotoni.
Mhm. Mhm.
Sasa si ndio sasa hiyo tumekuwa tukivibe tukakuja tukapatana na yeye huku.
Mhm.
So unaona bado tunaendelea tu ile kuvibe.
Mhm.
Sasa naye mama hawezi elewa. Unajua urafiki saa zingine kuna ile friends with benefit. Juu utapata mama saa zingine maybe ana ako mwezi umeelewa.
Mhm. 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 Oh, anaangalia, anaona, anaangalia.
Anaangalia hiyo, anaona hiyo. So unapata raha tena ukiwa mwanaume huwezi kaa side moja ukuwa umeangalia tu hivyo.
Eh. Aha.
Unaona?
Mm.
Huwezi kaa ati hii ndio njia tu.
Oh, so ukiwa mwanaume hufai kuangalia side moja.
Unachezanga chini chini side ya kidogo.
Hebu fafanua hiyo vizuri nielewe, juu nishike vizuri hiyo. Ati ukiwa mwanaume hufai kuangalia side moja.
Ukiangalia tena side moja. Mimi sasa unajua hata sasa kazi mmefanya sasa disadvantage mmenifanyia.
Utaumia. Mhm.
Yeye mmechukua tu simu yangu na mimi hata sijui simu yake. Sasa unaona?
Mhm. Lakini unajua bro, okay, mimi nakwambia tu usini blame.
Lakini
Mzuri angalia from mwanzo. Ulitoa simu yako kwa mfuko, ikaanza kuingia ma messages. Ndio? Si hapo nilikujulia wapi? Babe nakwambia fungua simu. Unakataa, una resist. So akakuwa suspicious kuna kitu maybe niko hapa kwa hii simu.
sasa kitu sasa si tu hiyo tu. Sasa hiyo ni kitu ya kutuma hata nibebee viatu aibu sasa hii aibu. Hii huoni hii ni aibu. Hiyo ni kitu ya kutuma nibebee viatu surely.
Eh.
Sasa msichana mmekaa na yeye umetoana mbali, lakini juu sasa amepata kakazi mbele na analipwa mshahara mzuri.
Ako kazi?
Eh, amepata kazi juzi, sasa hii analipwa mshahara mzuri.
Mm.
Sasa hii ndio maana unaona hata kiburi imepanda hivyo, hataki kusikia kitu.
Aha. Mm.
Kazi ni tu po po. Unaona hata hajaacha ninyamaze.
Mhm.
Niongee.
Kazi ni po kazi kidogo. Sasa amenibuyia simu, amenianika, amenibuyia simu, kiatu. Na ile unajua hizo vitu alikuwa anibuyia surprisingly. Ni venye tunaweza kuwa maybe tuko na relationship. Unaona ukipata kakitu na huko utanibuyia.
Mm.
Na si ati hata mimi sikuwa na buy, ni venye niko chini.
Niko chini.
Lakini tena sasa sasa anaona hata sasa
So kiburi yake ni venye amepata job.
hii kiburi yake ni pesa tu.
Mm.
Ni pesa sasa anaanza kuniona nikaa. Sasa hata kaa si hata angenisikiliza. Sasa hajanisikiliza, amechukua viatu, amechukua simu, ameenda.
Mm. Mm.
Sasa halafu ujue huyu msichana niseme kwamba tumekaa, sikatai hapo kwanza alikuwa ananisaidia.
Mm.
Lakini hata mimi
Na mko na mtoi na yeye by the way. Kwa hiyo mmekaa naye miaka 2.
mtu hii bado hatujapata.
Mm. Oh, hujampea ile bora ya mpira.
Hiyo bora ndio tunatafuta hata saa hizi. Lakini sikiliza bro, nakwambia.
Mm.
Huyu msichana tumejuana. Unajua kukaa kwa relationship miaka 2 na at some moment hamkuwa na kazi, mmevumiliana sana.
Mm.
So mi hata sijui ama ni shetani ya hizo chat hata na deletingi. Unajua ni venye nimesahau. Kwa hiyo kazi ningekuwa nimedelete, lakini I didn't expect something like this.
Mhm.
Yeah.
So wewe una chat na alafu ni delete.
Sasa unajua hata yeye unaona venye amepata leo, kaa simu wana delete singefanyika tu hivyo leo.
Mm.
Lakini tena sioni reason ya kufanyiwa hivyo, hata angenisikiliza tu kidogo.
Mm.
Lakini wasichana, acha nikwambie.
Mhm.
Ndio maana nimekuambia ustahili kuangalia side moja.
Mm.
Hii ni aibu, lakini sijui niseme aje.
Mm.
Sijui ama ni mimi niko na makosa ama ni yeye, lakini haikuwa inastahili kukua aibu hivi yote. Juu sasa kusema ati akina hapo wameona akina Samantha. Samantha kwani nikichukua simu yake sitapata hata yeye akiongea na marafiki wavulana.
Unajua hata shida ndio ni kuja kushindwa. Wewe umekubali tu achukue simu yako na kuaccuse kila kitu huku ukuitisha simu yake wewe.
Sasa unajua ni ile sasa ako na pesa, anaona ni yeye anako juu, kila kitu ni yeye anaona sahi ako juu.
Mm.
Yaani sahi juu umemwambia unatoa 10,000, yeye anafikiria 10,000 na pesa yake, anaona mimi sina hiyo pesa.
Mhm. Mm.
So anaona nikaa hiyo pesa sijui mimi hata sijui msichana amepata kakazi kiburi ikampanda, hata hakuwa hivi kitambo.
Mm.
Na nimeanza kuona vitu kaa hizo juzi tu, hiyo nimekwambia nilikuwa kuwatch hapo mpira hiyo World Cup.
Mhm. Mm.
Kitambo kuna nilikuwa naenda natoka saa 5 narudi huko saa 6, hakuwa na shida.
Mhm.
Sasa hii nilikuwa naenda, unajua mpira ilikuwa inachezwa jioni. Hapo ndio nilianza sijui fununu, unanuka perfume, sijui unanuka nini.
Mm. Mhm.
Sasa wewe nikuulize, hata ukienda ukaanishe na mtu kwa gari, hutanuka perfume?
Nitanuka tu.
Sasa stori hizi zote sijui ama ni amepata pesa, anaona sifai, sijui anachokozwa chokozwa nini.
Mm.
Sasa hii ni aibu gani? Imagine hata kama ni miaka 2, hata kama ni aibu, hata kama ni makosa, unastahili ufanyiwe hivi.
Anya si fair.
Kutolewa viatu. Sasa angalia jua venye mwaka venye anachomeka.
Mm.
Hii ni aibu gani?
Lakini wewe bro, hata wewe kwani wewe unanga kazi? Una kazi wewe ama nini?
Bro, unajua kwa saa hii kuna, unajua hii maisha ukiwa mwanaume, sijui maisha sijui ama inafavanga wasichana. Ukiwa mwanaume maisha ni ngumu tu. Unapata msichana kaa huyo wangu, mi nampenda, sitakudanganya, nao nampenda. Ni venye tu nimekuwa nikivibe. So unapata wewe ni side moja tu, wewe mwanaume tu ni wewe tu unajitegemea, utafute upate, si ndio?
Mm.
So unapata before upate kazi ni ngumu. Nilikuwa nimeandikwa mahali kazi. Na ujue sasa hapo ndio nataka kukuambia story ya wanaume usicheze na madharau. Nimeonyeshwa saa hii.
Mm.
Nimekuja kuona. Mahali kuna siku hakuwa na kazi.
Mhm.
Mahali nilikuwa na kazi nilikuwa nimeandikwa a contract, kampuni ilikuwa imenipea miezi 3 ka some contract.
Mhm. Unafanya kazi gani? Profession yako ni gani?
Professional yangu ni automotive engineering. So nilikuwa nimeandikwa na kampuni nyingine hapa ya magari.
Aha.
So alikuwa amenipea sub contract ya miezi 3 juu mwenyewe alikuwa anafanya hapo hakuwa.
Mhm. Mm.
Sikiliza nikwambie.
Mhm.
Sasa nikifanya hiyo kazi, huyu mama hakuwa vile stable, unaona? So alikuwa anajaribu kuulizia kazi lakini hazikuwa zile coexistence, unaona?
Mm. Ziko zinajipa. Ha.
So unaona mimi nilikuwa kazi.
Mm.
At that time I remembered my money, hata nikilipwa salary we used to spend together na kila kitu.
Mhm.
Mimi hata nilikuwa nambuyia kila kitu hivyo, unaona? Na hata sahii siwezi muibia juu tumekaa after miezi 3 imeisha, na saa hizo hata nilikuwa naitwa babe, nafanyiwa kila kitu, simu iko inahitajika password.
Mm.
Sasa hivi hata nimeona ana jana jioni alikuwa anaitisha password. Sasa hizo hata unajua sasa pesa ikua ni wewe unatoa, haina shida.
Mm.
Sasa silikuja hivyo nikasimama.
Mhm.
Sasa nikaanza kukaa hivyo, so umesikia akisema hapo nakaa kwa nyumba. Nakaa kwa nyumba lakini bado kuna mahali nimegojea bado na najua itajipa tu. Sasa hivyo kukaa hivyo sana unaona nikaa nakusaidia sana, nikaa nakutafutia, nikaa nakupea chakula. Sasa nikaa umemweka. Tena hizo stories za ARVs hizo sijui sasa hata nimestukia sana nadhania ati nimemwambukisha ukimwi.
Lakini by the way, sipata ni message ya ARV hapo kwa nini? Ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya Sharon ama ilikuwa inaitwa nani?
Kadri. Hiyo ARVs ni jina hiyo.
Una nani mambo ya ARVs bro? Ati kwani bro?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza bro, nikwambie.
Ah, yeah.
Hiyo story ya ARVs si ARVs. Ni venye jina nilikosea. Unaona Pepsi? Unajua hizi dawa mtu ukikula mtu ako na ukimwi, kuna Pepsi, kuna dawa utamweza mwezi mmoja.
Pepsi.
So unajua huwezi muaminiana, unajua maybe
So wewe ulikula mtu ako mgonjwa?
sasa sijui unajua hiyo sasa.
Ukijua ama kama unajua?
Unajua saa zingine nilikugonga alafu akaniambia.
Eh bro, ni kigongi bana, eh?
Sikiliza, sikiliza, hapana si kigongi bana.
Eh.
Niligonga alafu akaniambia bro, sasa unajua ukiwa na mahangire zako ukiwa mwanaume saa zingine kufikiria mangaragu zako ukiwa mwanaume saa zingine kufikiria ni ile ngumu sana.
Kuna mangaragu zako.
So wewe unagonga tu na ile mangaragu zako tu. Sasa niligonga after nimemaliza kugonga akaniambia bro, wewe ujue usipojipanga hivi. Usipojipanga hivi ARVs utaanza pia yeye kukunywa.
Kitakuramba.
So unaona mimi sasa hata sijaacha mama ajue. Na hata ukisikia umesikia ati ananipeanga this month maybe hata ndio maana ameleta shida hivyo sana. Unajua juu nampenda siwezi taka kumwambukiza juu unajua lazima nijiprotect.
Aha.
Unajua tena nikimgonga lazima pia ataanza kuzitumia na hawezi anza kuzitumia all of a sudden. So unaona lazima afikirie nimekaa kidogo before kaa last week sijagonga yote.
So hujagonga mama?
Unajua nilikuwa last week part one hiyo yenye nasema nilikuwa nanuka perfume.
So ulikuwa kugonga mahali? Ulikuwa kugonga?
Nilikuwa kugonga mahali. Sasa unaona saa hii nimekeep a distance hivyo for one week. Sasa miezi another 2 weeks.
Na mama ateti ni mbona siku hizi uitishi mahali?
Sasa si ndio hiyo umeleta sijui venye tumepatana sasa unaona sasa mimi hata sijui hiyo naona imeisha hiyo whisky. Juu unaona sasa ataanza kufikiria ndio maana siku anagonga, ameona ARVs. Sasa sijui hata ananiambia nimempea ukimwi. Mimi hata sijui sasa nianze aje nifanye aje.
Sasa hebu sasa unamuomba msamaha aje pale. Muongeleshe pale.
Sasa nitamuomba msamaha aje. Sasa atanisikia kweli?
Unajua hata kama tasikia.
Lakini unajua tumetoka mbali. Mimi hata hakuwa anastahili react hivi. Sasa kuninyang'anya hata viatu. Sasa ni kwenda ama ni kurudi? Tena nimekwambia kurudi huku ndiko mbali sana. Juu pale lazima nivuke barabara. Nitavuka bila viatu hata yeye anakuwa na humanity tu kidogo.
Kiburi ya wanawake wakipata pesa na kuanga hivyo.
Sasa ndio hiyo na ndio acha ni advice mwanaume wote pale. Mwanamke yaani mwanamke akiwa na pesa zake anakuonanga tu hivyo. Yaani anaonanga ako in control of anything.
Ako juu.
Ako juu yako hata huwezi fanya kitu. Sasa hata ningekuwa nimejivalia viatu, we mwanaume jieka na vitu zako juu tungekasirishana aende aniache na viatu zangu. Lakini tena hata hizi surprise mnapewa na wanawake ni upuzi tu. Mtu anakupea surprise alafu anakuja kukutolea mbele ya watu ati ni alikubuyia. Ni upuzi tu, mwanaume tu kaa na vitu zako tu, acha kutegemea za mwanaume, mwanamke. Hiyo ndio shida.
So mwanaume ajikalishe na nyumba
Mwanaume tu si ajikalishe ati hivyo.
ajisimamie.
Yaani yeye ajisimamie tu aibu zingine hapa. Hawa wasichana sasa mimi sasa nimekaliwa. Sasa sijui niseme ni kukaliwa ama ni nini.
Umekaliwa tayari wewe bro.
Sasa sijui sasa ujue sasa nikwambie.
Na kwani nyumba kwenye mnaishi kwa nyumba, nani analipa nyumba?
Sasa sikiliza. Sasa ndio nimekwambia sasa sasa hii nikaa nitakaliwa. Sasa usikie hata lazima nibembelezane. Sasa hii rent ya this month ni yeye amelipa ya last month. Ya this month kwa ni yeye alilipa last month. Unajua bado sijafanikiwa hapo hiyo contract maybe ningojea like a one month hivyo unaona. So bado ni yeye atalipa.
Ndio Ivana. Nyumba bado asimamia.
So unaona na ile umesikia sina do. Unasikia umesikia akiniambia hapa hata sina hiyo do. Kwa hivyo lakini nilikuwa na ka shilingi 2 hapa ningeenda maybe ni mspell. Lakini umesikia akisema hata hiyo sina hiyo 5,000 hiyo. So unajua hata chakula sasa ni yeye.
So anakudharau.
Sasa hii ni kusimp. Hii ndio nakwambia ukiwa mwanaume tafuta vitu zako uache kusimpia mtu hapa. Sasa hii ni sasa hebu ni advice hata kama ni wewe. Mimi nimenyang'anywa viatu. Mbali nina huko.
Simu imeenda.
Na sasa mimi nafikiria niko na kaidia kidogo hapa bro. Na hadi tumpigie simu akuje. Tukuje hapa tumsikize na yeye.
Haki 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 juu. Na Mungu asaidie tu akuje tu na wasafi. Mimi acha hata nikwambie, hata akinirudishia tu viatu na simu, naweza hata niende nitafuta at least kwa best yangu nilale, lakini sasa tena sijui, lakini maybe wewe ukimpigia na namba yako maybe atasikia tu.
Si bibi yako? Oh, tumpigie.
Nimwambie akuje tuongee.
Okay.
Juu sasa maybe sijui mimi sijui sasa ameenda na viatu na simu sijui.
Ah, basi kama tumpigie. Pengine atakusikiliza bana. Hata najua wanawake anataka tukubembelezwa. Kubembeleza tu ni hivyo.
Sasa unajua hata hiyo shida hata nashangaa mahali nitaji explain hapo kwa Elvis.
Atamwambia tu hakuna kitu kama hiyo.
Hata nitajaribu kufanya tu juu sasa unajua hata ni yeye namchunga, hata kama ningetaka kugonga hivyo ningemwambukiza kaa simpendi.
Hii namba ya 08.
Eh.
Okay. Sikia. Hello.
Yes.
Mambo?
Poa.
Kwani ulienda ukaenda kabisa?
Huyo mtu alinibo tu sana.
Eh.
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 Sasa babe,
Hebu ongea naye, tuko naye hapa.
Eh.
babe,
Babe nini unaambia nani? Wewe usiniambie.
sikiliza baby girl.
Nasikiliza nini? Pe malaya hii nasikiliza nini malaya hivi?
Ah, sasa acha kunitusia hadi kwa simu. Sasa
Nikutusi nini? Hujaniambia kina Catherine ni nani?
si nimekwambia kazi ni rafiki tu.
Kazi rafiki mgani? Mwenye anakuita babe, mwenye anakuambia last sijui last night was sweet.
Achana na hizo story. Sasa umeniacha bila viatu, nitaenda aje na niko hapa tu.
Wacha hao kina Shana kina Catherine waenda akakutafutie kiatu, waende wakakununulia ingine.
Babe, tulia, acha hizo. Sasa basi si hata basi sasa nitatembea aje haki?
Wachana na mimi kabisa. Sasa nini? Tembea kwani si utembee hivyo?
Hata kama ni humanity
Kwani ulikuwa unaenda tembea hivyo?
kwenye tumetoana
Tembea hivyo ama upigie kina Catherine akuletee kiatu.
sasa babe, kwenye tumetoana sasa sahii hata nitapigia nani?
Unapigia Catherine akuletee kiatu.
Unaona namba yako ndio iko kwa kichwa tu babe.
Unanisumbua.
Niletee tu kiatu, kuja tu babe, hata viatu tu basi.
Sikuji na sikuji na sikuletei na unanisumbua.
Hata basi guy. Sasa si umejaribu kumwambia haki tu viatu na hii jua haki na unajua kwenye tumetoka tu.
Eh, unanisumbua, ambia Catherine akuletee kiatu. Sio ni Lena vizuri ni nini sikuwa nakupatia kwa nyumba?
Anaitwa nani jina yake?
Eh, wewe nimekupatia hadi umemwaga hadi ma stress zote wewe.
Niambie jina yake.
Ni nini nilikuwa nimekunyima wewe? Eh?
Chantel.
Eh, ni nini nilikuwa nimekunyima?
Chantel sikiliza.
Nimekupatia umemwaga hadi mawazo zote wewe. Ni nini nimesijakupatia haki?
Chantel sikiliza.
Wacha kuniita.
Bro, ulipewa kumpa mawazo.
Enda uita kina Catherine, wachana na mimi.
Sasa
Sasa sister,
Niambie.
fanya aje? Huyu jamaa anaumia juu hata ana kiatu.
na hii jua
Acha akina Catherine waende wakamtafutie kiatu, asiniambie mimi. Acha akina Catherine wamtafutie kiatu ama pigie huyo Shana amletee kiatu.
Minge kuomba tu ukue tu, si ni boyfriend yako, bwana yako.
Bwana yangu maraya mwenye anashinda akitembea na wasichana huku kila mahali, huyo mati mpaka mwenye anameza madawa huyo, kumaanisha ashanipatia hadi ugonjwa huyo.
Hapana,
Saizi hata niko kwa njia nikienda kupimwa ugonjwa mimi.
hapana, kabla kwa upimo ugonjwa.
Eh,
Sasa pitia hapa tuongee. Tuko tu pale kwenye tuacha. Huyu jamaa kwa tumletee viatu.
hapana,
Hii sura inamchoma sana mguu. Unajua venjua imewaka.
hapana, sikuje, wacha aende kwa huyo malaya wake. Si ni acha apige malaya vile anataka huko, sirudi tena mimi.
Mimi sikwambia urudi kwake.
Hapana, hata kiatu yenyewe simletei, wacha aende. Ambia akina Catherine wamletee kiatu.
Sasa ukisema hivyo sister, sasa atatembea aje kama ni wewe? Na ujue
Atembee, si atembee, atembee.
si hata unielewe basi, hata kama ni vitu sasa hii ni aibu gani?
Sasa ni viatu zenye anamnunulia yeye ndio anaenda kupiga umalaya kuonyesha wasichana vile ameng'ara na viatu vile mimi nimemnunulia.
Sasa hii ni aibu gani ya haki babe? Sasa si hata uniletee viatu hizo zingine hata tuongeange tu.
Ampigia Catherine na kuletea viatu cha kunisumbua.
Acha hizo babe.
na sisi tuko wapi tukuje kwenye huko? Uko wapi wewe?
Naenda hosi mimi naenda kupimwa ukimwi saizi yenye naenda mnipatie naenda kupimwa ukimwi.
Si
Ndio naulizaje uko wapi tupite hapo kwenye huko?
Niko kwa njia nikienda kwa barabara.
Na basi upitie hapa kwenye umetuacha tu.
Hapana, sikuji huko.
Ah, ni sawa basi.
Haya, mwambie apigie Catherine amletee kiatu.
Okay, ni sawa. Sasa bro, umesikia venye mama wako amesema?
nitafanya nini? Sasa si hata guy. Sasa Sina viatu, sijui niende mbele, sijui niende nyuma, huku uko na barabara ni mbali, huku sasa hata sijui niende wapi.
Una beshte hapa karibu anaweza kupea hata kama ni slippers.
Sasa best hata namba zao kwa kichwa sasa ndio sina sasa.
Yeah, baada simu alichukua.
Simu si alichukua, namba zao siko kwa kichwa. Alafu niambie sasa kani hata nao akina Sharon ndio wa maana sana. Si ningeenda kwao na kina Kadhi.
Okay, acha nifanye aje bro. Ah, yeah. Sasa ningekutumia hata kama ni 200 hapa.
Sasa utanitumia na nini?
Uchukue hata kama ni maflota pale. Ama pengine ulipe duthi.
Sasa utanitumia na nini sasa?
Sasa ndio tena nimeshindwa. Na hapa hata hakuna M-Pesa. Hey.
Hii story usikii story gani hizi sasa? Mimi hata nimechanganyikiwa.
Hey. We. Hebu kanyaga chini kama ni kumoto sana.
Sasa si nakwambia ni kumoto, unaniambia nikanyange chini na ni kumoto.
Sasa utafanya aje? Huwezi peperuka bro, si lazima. Si ukanyage chini usikie venye kama utasaidika aje sasa bro.
Naenda wapi sasa? Si hata ungeniambia uniendee viatu.
Sasa ndio shida hapa sioni duka mahali. Huko tu ni nyumba tu za watu kukaa. Hakuna M-Pesa tunaweza withdraw. Hebu niambie tutafanya aje? Sifanya test ni bana.
Sasa wewe unanichekelea.
Mimi sikuchekelei bana. Unajua mimi si mimi, ni tabia zako zimefanya ufike hapo. Si bro, ni tabia zako.
Hebu si unaweza mpigia simu tena haki. Juu sasa acha nijaribu kumbembeleza tena juu sasa kumekuwa moto sana.
Eh. Utampigia simu tena?
Acha nimbembeleze tu juu sina otherwise.
Hebu tumpigie tena.
Haki. Juu sasa haki jua yote haki. Wewe mtu anachomeka hii nguo hata ndio imenisaidia tu nisimame nayo.
Hebu shika ongea na yeye.
Hello.
Hello babe.
Mnajua mnanisumbua simu. Wewe nimekwambia endelea kupiga umalaya kabisa. Achana na mimi kabisa bebu, unataka aje? Achana na mimi.
Sikiliza.
Nasikiliza nini? Enda kwa kina Catherine.
Sikiliza haki juu. Haki nachomeka na jua.
Eh?
Nachomeka na jua, kuja tu niletee viatu.
Hapana, ambia kina Catherine wakutafutie nini, achana na mimi.
Niletee viatu babe. Sasa nitarudi nyuma ama nitaenda mbele na hii jua?
We enda Catherine akuletee.
Eh? Babe. Umekata simu? Hello?
Hello.
Kwani unanikatia simu?
Juu tumetoa nikikumbuka mali tumetoana babe.
Babe sasa sikiliza sasa babe hapo.
Wacha nikuletee na kuletea, lakini sitaki mambo mingi. Nakuletea viatu na usiniongeleshe.
Sasa babe angalia. Sasa uko kwenye sawa basi.
Acha kata simu nakuletea viatu na usiniongeleshe. Nakupata hapo, nakuja saa hii.
Sawa.
Bro, umeongeaje na yeye?
Amesema anakuja.
Unasema aje?
Amesema anakuja, sijui ama amenichocha.
Anasema anakuja. Eh, nayo manze hiyo sasa venye imewaka.
Haki sasa hata si sora. Mipango yangu ya yote imeharibika.
Ah. Sasa bro, omba Mungu tu, Mungu atakufungulia njia.
Sasa njia, sasa hapo njia itanifungia.
Na mpatie kazi yenye unategea.
Nao nikipata usiki, sijui kama nirudi tena, lakini makosa ni yangu.
Ah. Makosa ni yako. Lakini amesema anakuja.
Ningedelete hizo nini kitambo.
Hizo message. Unajua sasa wewe ndio umejichomea wewe mwenyewe.
Sikuwa nadhania tutapatana hivi. Sasa si nilikuwa naenda ningedeletia na huko jioni. Shetani mgani huyu sasa?